Mwewe akiwa angani anashuhudia jambo, lakini hakulielewa vizuri, ikabidi ashushe mbawa yake kidogo mpaka chini. Anachokishuhudia Mwewe hapa ni kazi tu. Kweli hapa kazi tu. Vijana hawa wanajitafutia riziki kweli kwa kuchimba mchanga. Ndiyo, ni riziki ya kuchimba, ila kuchimba mchanga eneo hili si sawa. Mwewe anasema si sawa. Hawa vijana wanachimba bila kufuata taratibu za sheria za mazingira. Lakini kama hilo halitoshi, haya sio maeneo maalum ya kuchimba mchanga. Au mmesahau kadhia wanaoipata wakazi wanaoishi karibu na mto Msimbazi, hasa kipindi cha mvua? Kama hali ndiyo hiyo, Mwewe anawauliza, mbona nyie mko bize kuchimba mchanga na kusababisha janga baadaye mvua zikitiririka? Lengo la Mwewe hapa si kuharibu kibarua chenu. Anachotaka ni wahusika kuchukua hatua za kudhibiti vitendo hivi vinavyohatarisha usalama mazingira ya mto Msimbazi. Kwani wanachofanya vijana hawa hakina madhara kwa sasa, ila madhara yake utayaona pale jiji litakapokuja kububujikwa na mvua za msimu zile. Si mnazijua eh? Ndio hizo sasa. Kutoka mto Msimbazi eneo la Kigogo Sambusa, ambapo shughuli hizi zinaendelea mchana kweupe, Mwewe amemaliza kazi ya kuonyesha, alafu huyo